Kama kawaida yetu tunaletea matukio ya wasanii ambao walifanya vizuri, na hizi ni story ya kweli kutoka katika channel hii ya Farijika TV. Na matukio hayo leo tunaletea makundi ambayo yalipotea kama upepo. Yaani baadhi walitoa ngoma moja, wengine hawakutoa ngoma kabisa, ila majina yalivuma kutokana na wasanii wao. Tunaanza na kundi la kwanza kabisa lilikuwa linaitwa Diplomatic, ambalo kundi hili wasanii wake ambao wanajulikana ni wawili, na hawa walifanya vizuri hadi sasa hivi kuna wengine ngoma zao zinafanya vizuri. Wasanii hao alikuwa ni Barozi ambaye jina lake lingine anaitwa Dora So, na ngoma yake ilikuwa inavuma sana ile wengi walikuwepo, sasa hivi wako wapi, wako wapi, Barozi bado nipo, nipo kwenye chati, yeah. Alafu msanii mwingine alikuwa anaitwa Saigon, naye najua hadi sasa hivi mnamjua, amevuma katika nyimbo nyingi ambazo ameshirikishwa, na kingine pia amefanya vipindi vingi sana katika TV mbalimbali, katika media mbalimbali. Tunakuja kikundi kingine kinaitwa Watengwa. Watengwa hiki kilikuwa na wasanii ambao wanaojulikana. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa, hadi sasa hivi kundi lipo lakini limepotea na hakuwahi kufanya ngoma pamoja, ambao alikuwa msanii anaitwa JSP. Tunakuja msanii mwingine na ni kundi lingine lilikuwa linaitwa Fagio la Chuma. Fagio la Chuma nadhani watu wa 2000 ambao walikuwa wako vizuri wanaijua ngoma yao, na ngoma yao kabisa ilikuwa inaitwa Fagio la Chuma. Sisi ni Fagio la Chuma, ai Pinzaro. Ehe. Alafu kuna kundi lingine lilikuwa linaitwa Kwanza Unit, na wamepotea kama upepo. Kuna Waswahili Matola ambao ngoma yao ilikuwa inavuma sana ile kosa la marehemu hakuvaa kondomu. Kuna Wandago Family, kuna HBC, yani hawa walikuwa wanaitwa Hard Blasters, ambao kundi hili kulikuwa kuna msanii anaitwa Fanani, Professor J na wengine wengine. Alafu kuna kundi lingine tulikuwa tunajua lilikuwa linaitwa LWP Majitu. Kuna OCG, ambao OCG hili ndo tulishawahi kulizungumzia kwamba alikuwa na wasanii wake watatu maarufu ambaye Snare, AY na Bafu G. Kuna msanii mwingine, kundi lingine lilikuwa linaitwa Manzese Crew. Kuna kundi lingine lilikuwa linaitwa TNG Squad, hawa ambao waliimba ile pale Bongo Bongo Dar es Salaam. Alafu kuna Vinega, kuna Choka Mbayas, ambao Choka Mbaya ilikuwa ni kundi la madada fulani hivi watatu, walemavu. Nadhani wengi mnakumbuka sana. Kuna kundi lingine lilikuwa linaitwa Mambo Jambo. Kuna kundi lingine lilikuwa linaitwa GWM, ambao kwa kirefu lake ni Gangster with Matatizo. Kuna kundi lingine lilikuwa linaitwa The Explosters. Kuna kundi lingine lilikuwa linaitwa BDP, ambao walikuwa wanaitwa Big Dog Pose. Kuna kundi lingine lilikuwa linaitwa Zigzag Crew. Kuna kundi lingine lilikuwa linaitwa Monduli Mobu, ambao kundi hili kwa wengi hamjui kwamba kundi hili lilitokea shule ya sekondari JKT, ambao kundi hili lilikuwa na wasanii ambao sasa hivi bado wanavuma, ambao alikuwa Temba na Daz Baba na wasanii wengine wengine ambao majina kidogo nimewasahau, ila tutaletea mada zingine. Yaani hao ndio walikuwa wanamiliki kundi linaloitwa Monduli Mobu, na